Also, I like to thank my pastor
Lakini pia nimshukuru mchungaji wangu
to give me this opportunity
kwa kunipa nafasi hii
so that I can minister today.
kwamba nihudumie leo.
May God bless you.
Mchungaji, Mungu akubariki sana.
So I would like also to thank you
Lakini pia nikushukuru wewe
for those who are here today.
ambaye uko hapa leo.
May God bless you for deciding to be in the house of the Lord.
Mungu akubariki kwa kuamua kuwepo nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, without wasting the time, let's go to the book of Numbers,
Bila kupoteza wakati, twende moja kwa moja kwenye kitabu cha Hesabu
chapter 13,
sura ya 13
verse 21 up to 33.
mstari wa 21 hadi 33.
And also we are going to read chapter 14,
Lakini pia tutasoma sura ya 14
verse 6 up to 9.
mstari wa 6 hadi wa 9.
Because of the time, let's go to read in Swahili.
Kwa sababu ya wakati tusome moja kwa moja kwa Kiswahili. Hesabu 13:21, Biblia inasema, basi wakapanda, basi wakaipeleleza ile nchi toka jangwa la Sini hata Rehobu mpaka kuingia Hamathi. Wakapanda katika Negebu, wakafika Hebron na Ahiman na Sheshai na Talmai, wana wa Anaki walikuwako huko. Nao Hebroni ulijengwa miaka 7 kabla ya Soani na Wamisri. Wakafika bonde la Eshkol, na huko wakakata tawi lenye kishada kimoja cha zaburi, wakalichukua kwa mti kati ya watu wawili. Wakaleta makomamanga pia na tini. Bonde lile liliitwa bonde la Eshkol kwa sababu ya hicho kishada walichokata huko wana wa Israeli. Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40, wakaenda wakafika kwa Musa na Haruni na kwa makutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao makutano wote, wakaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wakakaa katika nchi ile, lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki amekaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori na wanakaa katika mlima ya Mkanaani, anakaa karibu na bahari ya bonde la ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele za Musa akasema, nitapanda mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. 31 Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. 14 mstari wa 6 hadi wa 9.
33, up to 33.
33. Okay.
32, 33.
Sawa. 32 Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi Tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
14.
14:6-9. Neno la Mungu linasema, na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao waliowapeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na makutano wote na wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno na njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza kati ya nchi hii atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. 9. Lakini msimwasi Bwana wala msiogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuweko juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope.
Amen. May God bless His word.
Mungu alibariki neno lake.
Yeah, this morning I'll be speaking about to be a person of faith. To be a person of faith.
Asubuhi ya leo nitazungumzia kwa habari ya kuwa mtu wa imani.
The life of genuine Christian is the life of faith.
Maisha ya mwamini wa kweli ni maisha ya imani.
If you are a born-again Christian,
Kama ni Mkristo uliyeokoka,
you have to live a life of faith.
unatakiwa kuishi maisha ya imani.
The Bible says, without faith it is impossible to please God.
Biblia inasema bila kuwa na imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
So if you want to please God, you must walk with faith.
Kwa hiyo kama unataka kumpendeza Mungu lazima utembee kwa imani.
You must live a life of faith.
Lazima uishi maisha ya imani.
So a life of faith
Kwa hiyo maisha ya imani
has to be a life of any believer.
yanatakiwa yawe ni maisha ya kila mwamini.
If you want to please God,
Ukitaka kumpendeza Mungu
you have to live a life of faith.
unatakiwa kuishi maisha ya imani.
Failure to do so, you will not please God.
Kushindwa kufanya hivyo huwezi kumpendeza Mungu.
And you know, God called us so that we may believe in Him
Unajua Mungu ametuita sisi ili tumwamini,
and we may live a life of faith.
na lakini pia tuishi maisha ya imani.
The story which we have read is the story of the nation of Israel.
Hii hadithi ambayo tumekwisha kuisoma ni hadithi ya wana wa Israeli.
God chose Israelites to represent Him here on earth in the Old Testament.
Mungu aliwachagua wana wa Israeli kumwakilisha yeye katika Agano la Kale,
That means the nation of Israel has to make God known into other nations.
kwamba kupitia wana wa Israeli Mungu alitakiwa afahamike na mataifa wengine,
But they failed because of their unbelief.
lakini walishindwa kwa sababu ya kutokuamini kwao.
They failed to make God known because of their unbelief.
Walishindwa kumfanya Mungu ajulikane kwa sababu ya kutokuamini kwao
They did not believe in God.
na kutokumwamini Mungu.
They failed to believe, to walk in the life of faith.
Walishindwa kuamini na kutembea katika maisha ya imani.
Then they could not be able to make God known to other nations.
Kwa hiyo haikuwa rahisi kumfanya Mungu ajulikane na mataifa mengine.
And the story which we have read speak about 12 people.
Na hii hadithi ambayo tumekwisha kuisoma inazungumzia kwa habari ya watu 12,
Moses sent them to explore the land.
kwamba Musa aliwatuma kwenda kuipeleleza nchi.
They were about to Step into the promised land,
Kwa hiyo walitakiwa waende katika nchi ya ahadi,
this nation of Israelites.
ili taifa la Israeli.
But Moses has to send spies so that they may explore that country.
Kwa hiyo Musa alituma wapelelezi ili kuipeleleza ile nchi,
And he sent 12 of them.
na aliwatuma 12,
But only two brought a good news.
lakini wawili peke yao ndio walileta habari njema.
10 of them, they brought bad news or bad reports.
Lakini wale 10 walileta habari mbaya.
We are going to see these two reports.
Tunaenda kuziangalia hizi ripoti mbili,
The report of 10 people
taarifa ya wale 10
and report of 2 people.
na taarifa ya wale watu wawili.
Let's see, start from verse 27.
Tuanzie ule mstari wa 27.
The reports of 12 of 10 people who went to explore the land.
Taarifa ya wale 10 walioenda kuipeleleza ile nchi.
The first, they said the land is good in verse 27.
Katika mstari wa 27
Say the land is good, flow with milk and honey, with evidence. They came with the evidence of fruits.
kwamba walisema ile nchi ni nzuri, wakaja na ushuhuda wa matunda,
I repeat again, the land is good, flow with milk and honey. And they came with evidence of fruits.
kwamba wakawaambia wakisema, tulifika katika nchi ile uliotutuma, hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This is the reality. They saw the reality that the land is good.
Waliona ule uhalisia kwamba ile nchi ni nzuri.
But another thing they said, the people who live there are powerful.
Lakini jambo lingine walilosema kwamba watu wanaoishi pale ni wenye nguvu.
And this third thing, the city are fortified and very large.
Kwamba na miji yao ina maboma nayo ni mikubwa sana.
They saw the city
Waliona ule mji
with fortified and very large.
kwamba ule mji ni mkubwa mno.
And they saw also the fourth thing is about, even they saw the descendants of Anak there, the giant people.
Lakini pia waliwaona wale wana wa Anaki pale, majitu,
This is the reality of what they saw.
kwamba huo ndio uhalisia walichokiona.
But I want to say this, the face cannot take out the reality.
Lakini nataka niseme hiki kwamba imani haiwezi kuondolewa na uhalisia.
Haiwezi kuondoa uhalisia.
Yes.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
They saw everything.
Waliona kila kitu,
But the problem of these people,
lakini tatizo la watu hawa
they had no faith in God.
hawakuwa na imani katika Mungu.
That is the problem.
Hilo ndilo tatizo kwao.
They saw the reality.
Waliona uhalisia, watu wenye mahodari,
Powerful people, good lands, a large city, a descendants of Anak.
nchi nzuri, lakini mji mkubwa sana. Lakini pia aliwaona wana wa Anaki.
This was the truth.
Huu ulikuwa ni ukweli.
It was the truth.
Ulikuwa ni ukweli.
But the problem of these people, they saw the reality, but they had no faith at all in God.
Lakini tatizo la watu hawa, waliona uhalisia, lakini hawakuwa na imani katika Mungu.
As I said, faith cannot take out the reality.
Kama nilivyokwisha kusema kwamba imani haiwezi kubadilisha uhalisia.
That faith cannot take out the reality.
Imani haiwezi kubadilisha uhalisia.
If you are sick,
Kama wewe ni mgonjwa,
it is true that you are sick.
ni kweli kwamba wewe ni mgonjwa.
It Cannot say, I'm not sick and you are sick.
Huwezi kusema mimi siumwi, lakini pia wakati ni mgonjwa.
So faith cannot take out the reality.
Kwa hiyo imani haibadilishi uhalisia.
I'm sick, but I know God is the healer.
Ninaumwa, lakini najua Mungu ni mponyaji.
That is the faith.
Hiyo ndiyo imani.
Pray the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
And we can see the reality, we can see the report, the result of the reports.
Lakini tunaona matokeo ya ile taarifa.
Let's see the results of report of those 10 people.
Tuone ile taarifa ya wale watu 10.
People were discouraged
Watu walikatishwa tamaa
because it was not a good report.
kwa sababu haikuwa taarifa nzuri.
Report of people who have no faith at all.
Taarifa ya watu ambao hawana imani kwa uhalisia
They make people to be discouraged.
iliwafanya watu wakate tamaa.
They discouraged.
Walikatishwa tamaa.
And the Bible says, they said, we cannot attack those people.
Na Biblia inasema walisema hatuwezi kuwapiga wale watu.
That's the people, that means that those people have been discouraged
Yaani inamaanisha kwamba wale watu wamekwisha kukata tamaa
with the bad reports.
kwa habari au taarifa ile mbaya,
The report which has been given with the people who have no faith at all.
taarifa ambayo ilitolewa na watu ambao hawana imani kwa kweli.
Say, we cannot attack those people because those people are giants.
Walisema hatuwezi kuwapiga wale watu kwa sababu wale watu ni majitu.
And then they said, they started complaining.
Lakini pia wakasema, wakaanza kulalamika,
He said, why is it the Lord bringing us to this land?
kwa nini Mungu ametuleta kwenye nchi hii?
Why is the Lord brought us to this land?
Kwa nini Mungu katuleta kwenye nchi hii
So that we may die here.
ili tuweze kufa hapa?
It's better we go back to Egypt.
Afadhali turudi Misri.
And that bad reports, the result of bad report, people started rebellious.
Na hiyo taarifa mbaya, kwa sababu ya taarifa hiyo mbaya watu wakaanza kulalamika.
Wakaanza uasi.
Yes.
And they said to each other, we should choose the leader and go back to Egypt.
Na wakaanza kusemezana, tuchague kiongozi turudi zetu Misri.
We have seen the report of those 10 people.
Tumeona ile taarifa ya wale watu 10.
They went to explore the country.
Walienda kuipeleleza nchi
And then they brought a bad report to the people.
na wakaleta habari mbaya kwa watu.
People were discouraged.
Watu wakakata tamaa.
They started complaining.
Wakaanza kulalamika.
They started rebellious. Rebellious started. Uasi ukaanza.
Uasi ukaanza.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Let's go to see the report of two spies.
Tuone pia taarifa ya wale watu wawili mapelelezi.
And those two are Joshua and Caleb.
Na wale watu ni Yoshua na Kalebu.
When you read in the book of the same book which you have read,
Ukisoma kitabu hicho hicho cha Hesabu 10 na
chapter 13 verse 30.
sura ya 13 mstari wa 30,
Then Caleb silenced people before Moses and said, we should go up and take possession of the land, for we can certainly do it.
Kalebu akawatuliza watu mbele za Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka.
This is a person of faith.
Huyu ni mtu wa imani.
He said we should go and take and possess of the land.
Alisema na twende tukatamaraki ile nchi.
We have to take the land.
Tukaitamaraki ile nchi.
Don't make noise.
Msipige kelele.
Don't complain.
Msilalamike.
Don't be discouraged.
Msikatishwe tamaa.
We should go and take possession of the lands.
Lazima twende na kutamaraki ile nchi.
This is the report of faith people.
Hii ni taarifa ya mtu mwenye imani.
A person who decide to live a life of faith.
Mtu aliyeamua kuishi maisha ya imani.
He encouraged others.
Aliwatia moyo wenzake.
He said, let us go and take a possession.
Akasema na twende tukaitamaraki ile nchi.
And then the second thing, he said the land is exceedingly good.
Lakini pia, jambo la pili,
Verse 7.
Yes.
Chapter 14 verse 7.
14:7 akasema, wakanena na mkutano wote na wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema njema mno na ya ajabu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This is the report of faith people.
Hii ni taarifa ya mtu mwenye imani.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Caleb and Joshua, they said that land is not just good,
Kalebu na Joshua, walisema ile nchi sio tu nzuri,
but it is exceedingly good.
lakini ni nchi nzuri mno.
Is exceedingly good.
Ni nchi nzuri mno.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And the third thing they said,
Na jambo la tatu walisema,
he said, the Lord will lead us into the land and will give it to us.
ikiwa Bwana ametufurahia atatuingiza kati ya nchi ile na kati ya nchi hii atupe iwe yetu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
People of faith.
Watu wa imani.
He said the land is exceedingly good.
Kwamba ile nchi ni nchi nzuri mno.
And the Lord will lead us into the land and will give us that land.
Na Bwana atatupa ile nchi.
And the fourth thing we can see to that report,
Na jambo la nne tunaweza kuona kwenye hiyo taarifa,
they said, the report of two people, Caleb and Joshua,
hii taarifa ya watu hawa wawili Kalebu na Joshua,
they told them they have to avoid to rebellions.
Waliwaambia wanatakiwa waogope wasi.
Only do not rebel against the Lord, and do not be afraid of the people of the land, because we will devour them.
9 inasema lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu.
The fifth thing we can see there,
Jambo la tano tunaweza kuona pale,
they told them, do not afraid.
Waliwaambia msiogope.
People of faith, they are not supposed to afraid of anything.
Watu wa imani hawatakiwi kuogopa.
Said, do not afraid
Walisema msiogope
of that people, of that land,
msiwaogope wenyeji wa nchi ile,
because we will devour them.
kwa sababu tutawapiga.
Watakuwa chakula chetu.
Yes, yes.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The sixth thing we can see there,
Jambo la sita tunaweza kuona hapa,
he said, the Lord is with us.
walisema Mungu yuko pamoja na sisi.
Pray the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, after seeing the two reports,
Sasa baada ya kuona taarifa hizi mbili,
the report of 10 leaders who went to explore the country,
taarifa ya wale 10 walioenda kupeleleza ile nchi,
and the report of two leaders who went to Explore also the country.
Na taarifa ya hawa wawili ambao pia waenda kupeleleza ile nchi.
Now let us go to see what can we learn from those two reports.
Sasa twende tujifunze, tuone nini tunaweza kujifunza kupitia hizo taarifa mbili.
We are going to see first the reports of two people, Caleb and Joshua.
Kwanza tutaona ile taarifa ya watu wawili, Kalebu na Joshua.
A person, the first point which we can see there,
Pointi ya kwanza tunaweza kuiona pale,
a person of faith
mtu wa imani
sees God promise, not problem.
huona
A person of faith sees God's promise, not problems.
mtu wa imani huona ahadi za Mungu sio tatizo.
No. Mtu wa imani huona ahadi za Mungu sio matatizo tu. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We can see from Caleb and Joshua.
Tunaweza kuona kwa Kalebu na Yoshua.
I said before, faith cannot take out the reality.
Nilisema kabla, imani haiwezi kubadilisha uhalisia.
It was true that the giant people were there.
Ilikuwa kweli kwamba watu hodari walikuwa kule.
It was true that the big city and Fortfield city were there.
Ilikuwa ni kweli kwamba mji ule ulikuwa ni mkubwa, lakini pia umejaa matunda na asali.
But Caleb and Joshua, because are the people of faith, they didn't see the problem.
Lakini Kalebu na Joshua, kwa sababu ni watu wa imani, hawakuona tatizo,
They didn't see the challenges.
hawakuona changamoto,
But they saw the promise of God.
lakini waliona ahadi za Mungu.
God promised them to give the land.
Mungu aliwaahidi kuwapa ile nchi
Regardless of the challenge that they saw, but they knew God has the promise.
bila kujali zile changamoto ambazo nazo, walijua kwamba Mungu anayo ahadi.
He told us he will give us the land.
Alisema atatupa ile nchi,
And this is very important.
na hii ni ya muhimu sana.
Dear friends, I'm telling you, sometimes the problem can happen in our lives.
Rafiki zangu, ninakwambieni, wakati mwingine matatizo hutokea kwenye maisha yetu.
Sometimes we can pass through challenges, but we should not just looking only for the challenges.
Wakati mwingine tunapitia changamoto, lakini hatutaki kuangalia tu changamoto.
Turn to the promise of God.
Geukia ahadi za Mungu,
Then that's where now you will see God working.
na hapo ndipo utaona Mungu akifanya kazi.
You will see the powerful God intervene to that problem.
Utamuona Mungu mwenye nguvu anaingilia kwenye changamoto hiyo.
I repeat again, Caleb and Joshua, they saw the reality.
Narudia tena, Kalebu na Yoshua waliona uhalisia,
They saw everything.
waliona kila kitu,
They saw Anak people.
waliwaona wana wa Anaki, waliona majitu,
They saw giant people. They saw fortfield people. They fortfield city.
waliona ule mji mkubwa, lakini utofauti,
But the difference, they were people of faith.
walikuwa ni watu wa imani.
They looked the promise of God.
Waliangalia ahadi ya Mungu,
They didn't just see the problem.
hawakuona tu tatizo,
They didn't say seeing only the challenges.
hawakuona tu changamoto,
They didn't see only obstacles.
hawakuona tu vikwazo,
But they saw the promise of God.
lakini waliona ahadi ya Mungu.
That's why Caleb silenced the people.
Ndiyo maana Yoshua na Kalebu wakawatuliza watu,
And he said to them, Caleb said to them, he said before Moses, we should go up and take possession of the lands,
na akawaambia, Kalebu akawaambia, akamwambia Musa, na twende tukatamalaki ile nchi,
for we can certainly do it.
kwa sababu tunaweza kufanya hivyo.
He stood in the promise of God.
Alisimama katika ahadi ya Mungu.
I'm telling you, faith, faith, make God bigger than problem you have.
Ninakwambia imani, imani, Mungu, imani humfanya Mungu awe mkubwa zaidi ya tatizo ulilo nalo.
Hallelujah.
Haleluya.
Imani inamkuza Mungu kuwa mkubwa kuliko matatizo tuliyo nayo.
Amen. Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So faith is very important to a life of believer.
Kwa hiyo imani ni ya muhimu sana kwa maisha ya mwamini.
That's why the Bible says without faith we cannot please God.
Ndiyo maana Biblia imesema bila imani haiwezekani kupendeza Mungu.
Born again Christian,
Mkristo uliokoka
you have to live a life of faith for you to see God in your life,
unatakiwa kuishi maisha ya imani. Kwako wewe, ili muone Mungu kwenye maisha yako,
for God to perform wonders in your life.
ili Mungu afanye maajabu kwenye maisha yako,
You have to decide to live a life of faith.
unatakiwa kuamua kuishi maisha ya imani.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Don't be discouraged with the situation and the environment and the problem that you are passing through.
Usikatishwe tamaa na mazingira na hali na changamoto unazopitia.
You just focus and see God, see the promise of God, then the problem will be solved.
Angalia na kaa kwenye ahadi za Mungu na matatizo yataondoka.
Don't focus to giants that is ahead of you.
Usiangalie tu jitu lililoko mbele yako.
That's what Caleb and Joshua did.
Hicho ndicho walichokifanya Kalebu na Yoshua.
They did not focus on the giants.
Hawakuangalia tu yale majitu.
They saw the giant, but they looked those giants with the promise of God that God has promised us to give this land.
Waliwaona wale majitu, lakini walikaa kwenye ahadi za Mungu kwamba Mungu ametuahidi kutupa nchi hii.
Those 10 leaders,
Wale wapelelezi 10
they make the problem bigger than God's.
waliofanya tatizo kuwa kubwa zaidi ya Mungu.
They saw giant people.
Waliona majitu,
They didn't see greater God than those giants.
hawakumuona Mungu mkuu kuliko wale majitu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We have to live a life of faith.
Tunatakiwa kuishi maisha ya imani.
Be a person of faith.
Uwe mtu wa imani.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Remind your friend, tell him or her, be a person of faith.
Mkumbushe rafiki yako, mwambie uwe mtu wa imani.
Hallelujah.
Haleluya.
Joshua and Caleb focus in God's word.
Yoshua na Kalebu waliangalia kwenye neno la Mungu
That God has said he will give us this land.
kwamba Mungu alisema atatupa nchi hii.
Hallelujah.
Haleluya.
Faith choose to see God's ability or God's power, not the challenge or obstacles.
Imani huchagua kumwona Mungu mwenye nguvu kuliko vikwazo au changamoto.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
We have to live a life of faith.
Tunatakiwa kuishi maisha ya imani.
If you are a genuine Christian, if you are a genuine Christian,
Kama wewe kweli ni mfuasi wa kweli wa Kristo,
you have to decide
unatakiwa kuamua
to live a life of faith.
kuishi maisha ya imani.
And if you live a life of faith, you will please God.
Na ukiishi maisha ya imani, utampendeza Mungu.
Without faith, we cannot please Him.
Bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
God needs people who have faith in Him. God needs people who have faith in Him.
Mungu anahitaji watu wanaomwamini.
God pleased with those people who have faith in Him.
Mungu hupendezwa na wale wenye imani katika yeye.
Regardless of the challenges, any problem, let me tell you, see the promise of God rather than seeing the problem that is ahead of you.
Haijalishi changamoto, matatizo. Ngoja nikwambie, Ona ahadi ya Mungu kuliko changamoto unayoipitia.
May God help us.
Mungu atusaidie.
The second point that we can see
Jambo la pili tunaweza kuona
or we can learn from these two reports,
au tunaweza kujifunza katika taarifa hizi mbili,
a faith person obey God's word
mtu mwenye imani hutii neno la Mungu,
because faith lead to obedience.
kwa sababu imani hupelekea utii.
Amen.
Amina.
Imani hutuongoza kwenye utii. Hallelujah.
Haleluya.
Imani katika Mungu hutuongoza kwenye utii.
Yes.
Hallelujah.
Haleluya.
Not rebellious.
Sio wasi.
The word of God
Neno la Mungu
says, I will give you this land.
lilisema nitawapa nchi hii.
So Caleb and Joshua decided to obey God's word.
Kwa hiyo Caleb na Yoshua waliamua kulitii neno la Mungu.
Decided to obey God's word.
Waliamua kulitii neno la Mungu,
Not to obey what they have seen.
sio kutii kile ambacho walikiona.
They decided to obey God's word, what says. What he says.
Waliamua kulitii neno la Mungu kama Mungu alivyosema.
That's why he said, he told them, only do not rebel against the Lord.
Ndiyo maana aliwaambia msimwasi Bwana tu,
The Lord delights, the Lord will give us this land.
kwamba Bwana atatupa nchi hii,
God has promised us to give this land.
kwamba Mungu ametuahidi kutupa nchi hii.
Don't rebel against him.
Msimuasi yeye.
And the Bible says in the book of 1 Samuel chapter 15 verse 22,
Na Biblia inasema Samueli wa kwanza sura ya 15,
where 1 Samuel 15 chapter 15 verse 22.
Samueli wa kwanza 15 mstari wa 22.
Because of the time, we are not going to read it. You can't just going to just write it.
Kwa sababu ya wakati hatutasoma.
The Bible says that the Lord delights in burnt offering and sacrifice as much as it's obeying the Lord.
Biblia inasema, je, Mungu hupendezwa na sadaka kuliko utii?
Obedience is better than sacrifice.
Kwamba utii ni bora kuliko dhabihu.
Obeying the word of God is better.
Kwamba kutii neno la Mungu ni bora.
A person of faith decide to obey the word of God
Mtu wa imani huamua kutii neno la Mungu,
because faith leads us to obedience.
kwa sababu imani hutupelekea kuwa watiifu.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
Disobedience flow from unbelief.
Kutokutii hupelekea kutokuamini.
Those people, they said we should choose another leader to take us back to Egypt. 10 people said.
Wale watu 10 walisema tuchague kiongozi ili tuweze kurudi Misri,
Because of the bad report they brought,
kwa sababu ya taarifa mbaya walioleta.
those people rebellers.
Wale watu walikuwa waasi.
Well, they rebel us against the word of God.
Walipokuwa waasi dhidi ya neno la Mungu,
So they decided to rebel.
kwa hiyo waliamua kuasi.
That means what I can say, unbelief bring disobedience.
Naweza kusema kwamba kutokutii hupelekea, kutokuwa na imani hupelekea kutokutii.
Kutokuamini huzaa kutokutii neno la Bwana.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
May God help us.
Mungu atusaidie.
So we need to be carefully.
Kwa hiyo tutakuwa kwa makini.
A person of faith obey God's word.
Mtu wa imani hutii neno la Mungu.
So if you obey God's word,
Kwa hiyo ukilitii neno la Mungu
you'll be a person of faith.
utakuwa mtu wa imani.
May God help us.
Mungu atusaidie.
We should not disobey God by being that we are not believing in Him. We should not disobey God. That means by not believing Him.
Hatutakiwi kuto kumtii Mungu kwa maana hatutamwamini.
Hatutakiwi kutomwamini, maana kutomwamini kunazaa kutomtii.
Yes.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That's why God insisted that we have to obey His word.
Ndiyo maana Mungu alisisitiza kwamba tukao tutii neno lake.
Faith lead to obedience and not to rebellious.
Imani hupelekea kutii na sio uasi.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
And also, unbelief
Lakini pia unajua kutokuamini
bring people to backslide.
huwapelekea watu
Kuanguka dhambini.
Yes.
Pray the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
May God help us.
Mungu atusaidie.
When they hear the bad report
Waliposikia habari mbaya
from those 10 unbelief people,
kutoka kwa wale wapelelezi 10 wasio na imani,
they started complaining.
walianza kulalamika.
They were discouraged.
Walikatishwa tamaa.
They decided not to obey the word of God.
Waliamua kutokutii neno la Mungu.
So they said we should go back to Egypt.
Wakasema ni bora turudi zetu Misri.
So unbelief
Kwa hiyo kutokuamini
make people to backslide
kunapelekea mtu kuanguka dhambini,
because they cannot obey God's word while they are not believing.
kwa sababu hawezi kutii neno la Mungu wakati hawaamini.
May God help us, people of God.
Mungu atusaidie watu wa Mungu.
May God help us.
Mungu atusaidie.
The third point, a person of faith sees the opportunity instead of problem.
Jambo la tatu, mtu wa imani mtu wa Mungu huona fursa badala ya tatizo.
Or we can say, in the midst of challenges and problem,
Au tunaweza kusema katika changamoto na matatizo,
a faith person see opportunities.
mtu wa imani huona nafasi.
May God help us, people of God.
Mungu atusaidie watu wa Mungu.
They see opportunity rather than seeing the challenges.
Huona fursa kuliko changamoto.
That's why Caleb and Joshua,
Ndiyo maana Caleb na Yoshua,
when people were crying, when they cried that why God brought us here,
wakati watu wakiwa wanalia, wakati watu wanalia kwamba kwa nini Mungu ametuleta hapa,
He wants to kill us here, let us go back to Egypt.
amekuja kutuua hapa, na turudi zetu Misri.
And Caleb and Joshua said to that assembly,
Lakini Caleb na Yoshua wakasema kwenye ile kusanyiko,
do not be afraid of those people,
msiwaogope wale watu,
because we will devour them.
kwa sababu watakuwa chakula kwetu.
When other people, unbelievers people, see the problem and challenges,
Wakati watu wasiokuwa na imani wakiwa na changamoto na matatizo,
those people saw the giants.
walipoyaona wale majitu,
They saw the fortified city.
walipoona ule mji mkubwa,
But Caleb and Joshua,
lakini Kalebu na Yoshua, watu wa imani,
people of faith, they saw that's the opportunity for us.
waliona hiyo ni fursa kwao,
And those people, they will be our bread.
kwamba wale watu watakuwa mkate wetu,
Although they are giants, but before the Lord,
ingawa ni majitu, lakini mbele za Bwana,
before the mighty God, I know this is our opportunity to see God,
mbele za Mungu mkuu, ninajua kwamba hii ni fursa ya kumwona Mungu,
to see God, to see the hands of God delivered us from those giant people.
kumwona Mungu, kuona mkono wa Mungu Kwamba Mungu atatuokoa kutoka kwa hayo majitu.
That's why I said, a person of faith, they see, the people of faith see opportunity in the midst of challenges.
Ndiyo maana nimesema mtu wa imani, mtu wa imani huona fursa katikati ya changamoto.
I repeat again, where there is challenges, that is the place to see God.
Ninarudia tena, wakati kuna changamoto, hiyo ni fursa ya kumwona Mungu.
When you come across with the problems,
Ukikutana na changamoto au tatizo,
don't see that problem.
usione hiyo tatizo,
That is opportunity for God to open the door so that you may come out from that problem.
hiyo ni fursa kwa Mungu kufungua mlango ili uweze kuondokana na hiyo changamoto au tatizo.
Don't see the problem. See the opportunity in the midst of many problems you have.
Usione tatizo, ona fursa katikati ya changamoto nyingi.
Those people, 10 people, saw the problems.
Wale watu 10 waliona tatizo,
They didn't see the opportunity in the midst of problems.
hawakuona fursa katikati ya changamoto.
They saw the giant people.
Waliyaona majitu,
They saw the big city.
wakaona mji mkubwa,
But they didn't see the opportunity. That's the opportunity to see God. Because
lakini hawakuona kwamba ile ni fursa kumuona Mungu,
they didn't have faith at all.
kwa sababu hawakuwa na imani kwa Mungu.
I repeat again, a life of any genuine Christian
Ninarudia tena, maisha ya mwamini wa kweli wa Kristo
is a life of faith.
ni maisha ya imani.
A person of faith sees opportunity in the midst of problems.
Mtu wa imani huona fursa katikati ya changamoto.
Hallelujah.
Haleluya.
The fourth point, which we can learn from the story which we have read.
Jambo la nne twaweza kujifunza katika taarifa tulizojifunza,
Wow. A person of faith is ready to carry God's mission regardless of obstacles.
mtu wa imani yuko tayari kubeba agizo la Mungu bila kujali changamoto.
As I said before, God chose the nation of Israel
Kama nilivyokwisha kusema kabla kwamba Mungu alichagua taifa la Israeli
to represent him here on earth in the Old Testament.
kumwakilisha yeye hapa duniani katika Agano la Kale,
God chose them to carry his missions.
kwamba